Nyinyi nisaidieni nyinyi wa Kristo, mimi niseme nini? Kwa sababu hakutoa aya kwenye Biblia. Kwa sababu hakuna aya kwenye Biblia inayokataa Muhammad si mtume. Hakuna aya kwenye Biblia. Narudia tena, aya zote alizokoti hapa ni aya ziko ndani ya Qur'an, na Qur'ani ni maneno aliyopokea mtume, na yeye ndio kaja kakusomeeni kwamba Muhammad anasema Ibrahimu kachaguliwa. Sasa Mkristo gani anakataa kwa maneno ya Muhammad kwamba Ibrahimu hakuchaguliwa na Mungu? Ainue mkono.
Takbir.
Kamaliza mada. Sasa mimi nichukue nusu saa ya nini? Mimi nilijua labda huyu kuna kitu. Hebu ngoja tumuulize padri mmoja, kwa sababu hapa tunasoma vitabu vyote. Tunamuuliza padri mmoja. Padri gani tunamuuliza?
Naam, huyu ni Fridolin Putman.
Anasemaje? Msikilize padri anasemaje katika kitabu cha dini mbalimbali, kaandika padri anasemaje juu ya bwana mtume. Soma hiyo.
Naam, anasema hivi: Muhammad
Naam. sallallahu alaihi wasallam
alichukizwa na hali ya watu walioabudu miungu wengi.
Naam.
Ila Allah hawakumjua.
Naam.
Hapo siku moja akaondoka akaenda kukaa katika pango kwenye mlima Hira ili kufikiri mambo ya imani. Ni huko katika pango lile karibu na Maka mwaka wa 611 alipofunuliwa na Allah kwa njia ya malaika Gabrieli.
Takbir. Padiri anathibitisha, padiri. Alafu akanifurahisha huyu kijana. Anasema hivi, akapiga 3:42 Qur'an. Hebu isome.
Naam.
42.
3:42.
Yaani wewe unajua kweli wewe 3:42.
Naam, inasema
na hiyo na Wakristo akasema haleluya. Soma hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua, na kukutakasa, na kukutukuza, kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Naam, safi, Naam, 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 Haya, Mkristo gani anapinga haya maneno ya Muhammad ni ya uongo, kwamba Mariamu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote? Mkristo anayopinga ainue mkono. Hakuna. Maneno haya kayasema Muhammadi, kwa hiyo ni ya kweli.
Takbir.